Mambo mazuri. Mtume ametufundisha kaida ya kuwa tukifanya jambo zuri tuseme alhamdulillah.
Hii application gani umenunua? Nzuri. Nzuri. Iko prison.
Maashara alhadirin, hii hadhara ndiyo Mwenyezi Mungu akatuambia, qul hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allahi ala basira, walinganie waja wangu kwa basira, kwa maono mazuri.
Hizi huwa inazingua zingua. Kamera free light. Kamera free light sio? Play Store kama kawaida.
Ana wa man ittaba'ani, mimi na watakaonifuata. Hakuna njia kama njia ya kufuata kwa Mtume. Watu wamekuwa wametukuka kwa sababu ya Mtume. Kila kitu kilichofungamana na Mtume kimekuwa ni kitakatifu. Pale mahali Mtume akiswali, pale anaposujudu imekuwa ni rawdatun min riyadil janna. Masahaba wamekuwa watu wakubwa sana, si kwa sababu ya lolote. Hawakuwa wanazuoni kama tabiina. Tabiina walikuwa ni wanazuoni zaidi, wajua dini zaidi kuliko masahaba, lakini hawawafikii ukucha wa masahaba. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wametaalakiana na Mtume. Na tarika hii leo ukimwangalia Sheikh Mahmud amepata siri za wazee wake, siru abai fil abnai, yale mahaba ambayo kwamba amemulikwa ni yale mahaba ya Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yalikuwa watu walikuwa wakubwa sana. Sayyid Abul Hasan Shadhili safari moja amekaa na muhadithina, akatoa hadithi. Muhadith alipoisikia ile hadithi akawa yeye haijui ile hadithi, akafanya shaka. Alipofanya shaka, alipokwenda nyumbani, watu walikuwa na adab, aliswali rakateni kutaka kujua ile hadithi nitaipata wapi. Alipolala akamwota Mtume. Alipomwota Mtume akamwambia, amwota Mtume amesimama na Sayyid Abul Hasan Shadhili, akamwambia, wewe kumfanyia shaka mjukuu wangu? Yule bwana akiinuka hamuoni Mtume, hamuoni Sayyid Abul Hasan, akatoka mbio kwenda nyumbani kwa Sayyid Abul Hasan. Sayyid Abul Hasan naye watoka na msikitini, amwambia, wewe na wewe watufanyia shaka sisi mpaka uambiwe na Mtume. Ile connection link, watu walikuwa watukufu sana. Ameingia kutoka Tunisia, ameingia Masri. Sayyid Abul Hasan Shadhili ametiliwa fitna kwamba huyu atakuja kuleta shida hapa. Mfalume aambiwa. Sayyid Abul Hasan Shadhili akaenda akapokewa na falahina. Yeye ilikuwa ni mtu wa watu wanyonge kama wazee wetu walivyokuwa.
Watafuta wale watu wa chini. Pale pale mfalme akamwita akamwambia, mimi nimeambiwa habari zako, wewe kutoka sasa ni mfungwa. Basi alimnyoshea kidole tu, akaanza kumsoma inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin. Wapi yule alianguka pale, hana mkono, hana mguu, hana fahamu. Mawaziri wale wakiangalia, Sayyid Abul Hasan akatoka, badala ya kutoa pingu akawatia pingu wao wale, wakawa wao hawawezi kusema, hawawezi kunino. Akawashiria, mfuateni huyo. Akafuatwa, akashikwa, akaletwa kwa nguvu, bwana rudi hapa bwana, huyo hali yake. Aliporudi mfalme ameanguka chini ya miguu, agagaa, hawezi sema, yualia, machozi yamtoka, sauti haitoki. Alimshika kichwa akamsomea pale pale, akainuka mzima. Akiinuka akamwambia, sikiza, ufalume ni wako wewe, mimi ni raia wako. Akamwambia hapana, sisi mambo haya si mambo yetu, sisi twataka kuja ninyi tuko hapa kuwatengeneza nyinyi, kuwasuluhisha watu, na yote watu huyapata kwa sababu ya Mtume. Watu hupata hadhi. Habib Saleh bin Ali Jamalillah amekuja Lamu, amesoma Lamu, mashehe zake wako Lamu, akawafinika watu wote kwa sababu ya mahaba ya Mtume. Mahaba ya Mtume haya yote saa safa ma tushtara bilfulus, saa moja ya kumsifu Mtume hainunuliki kwa pesa. Mambo yake ni makubwa sana. Mahaba ya Mtume ni kitu kikubwa sana. Unapata ufalume ambao kwamba hausemeki. Maswahaba, Saad bin Abi Waqqas ameingia Falastini, akaenda mpaka Kudsi. Wale wakati ule Mafusi ndio wametawala pale, wakawazingira Waislamu, wakasema hawa watu 700 800 watafanya nini? Tuwachome. Ukawaka moto, Waislamu wakawa wataungua. Super power Mfusi ile kufanza vile aliinuka Saad bin Abi Waqqas. Mtume alisema hadha khali falyurini mruun khalahu, huyu ndiye khali yangu, huyu ndiye mjomba wangu. Mtu anionyeshe mwenye mjomba kama huyu. Basi aliinuka, alikuwa mujabu dawa, aliinuka Saad bin Abi Waqqas akaadhini. Aliposikilia ashhadu anna Muhammadan rasulullah, moto ulizimika. Mafusi wakasema chukueni ufunguo, lakini hatutompa mpaka tumuone mtu laik katika nyinyi aje. Sisi tuna alama yetu tutatoa, lakini ingieni. Wakasalimu amri, dola ikamalizika kwa sababu ya nini? Akatoka Saidina Umar Madina mpaka kule, ameingia na ghulam na kijana, na wametoka kule, ikawa Saidina Umar akipanda kipando juzu moja, kisha hupanda mtoto yule. Saidina Umar akawa mshikia hatamu. Walipoingia Kudsi, Ikawa ni wakati wa yule kijana kuweko juu ya punda, akapanda juu ya punda, mara wamuona Saidina Umar aingia na mtoto, wala akasema huyu ndiyo alama yetu sisi. Uislamu namna hii, walikuwa na hadhi ya Mtume, wakatawala sharqan wa gharban. Yeye Mtume alipozaliwa tu kulikuwa na dola ya Kifursi. Abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtadai minhu wa muhtatami yawmun tafarrasa fihi alfursu annahu qad undiru bihululi lghushi wanniqami. Mafursi alipozaliwa Mtume, moto ulizima, masanamu yakaanguka, bahari yao ambao kwamba ndio uchumi wao, wasaa sawatan ghadat buhairatuha, pia ikakauka kwa sababu ya miujiza ya Mtume. Mtume huyo, wale wenyewe wakaona super power ilianguka kwa sababu ya kuzaliwa Mtume. Akizaliwa Mtume kila kitu. Kwa hivyo mkimtia Mtume ndani ya miji hakuna kitu cha kuwa. Leo Mwamerika dola 50 za Amerika ni dola 50 ambazo kwamba dola moja huwa ni Tanzania 20 kwa uchumi, kwa wingi, kwa nini? Yani imeshindwa kwenda kuitukua Gaza, nchi moja hawajaweza. Wana kila kitu, hawawezi kufanya kitu kwa sababu ya nguvu za watu wana Mtume ndani ya moyo zao. Tukimtia Mtume tutakuwa mabwana sisi. Hakuna kitu kikubwa kama mahaba ya Mtume. Mahaba ya Mtume ni wajibu, na tukiyafanya kwamba si wajibu, ndio tutakuwa madhalili, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia kul in kana abaukum wa abnaukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi fatarabbasu. Ikiwa wake zenu, ikiwa baba zenu, ikiwa watoto wenu, ikiwa wake zenu, ikiwa biashara zenu, ikiwa mali yenu yatakuwa ni bora kumshinda Mtume, Mwenyezi Mungu na Mtume, basi ngojeni kikoto cha Mwenyezi Mungu, ngojeni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin, Mwenyezi Mungu hawaongozi watu wakiwa ni mafasiki. Maashara alhadhirina, tushikamane na Mtume saa zote, tumswalie Mtume. Tukimswalia Mtume sana, kwanza itapatikana ile takhalluq, wewe utakuwa na hulka ya Mtume, utakuwa hufanyi kitu ambacho kwamba Mtume hataki. Itakuwa shikio lako halisikii isipokuwa atakalo Mtume. Bilisani ljamia fi lhadrati lwasia ala abdika aljami lilkamalat linsania alwasi fi lmashahidi lruhiya adad alharakat walsakanat walkhatarat wallahadhat wa adad almusallina alayh salatan yaqiru nuruha fi udhuni fala tasi. Swala ya Mtume itafika wakati sikio lako halitaki kusikia isipokuwa atakalo Mtume. Wa fi Enea twalia leo, ulimwengu mzima wababaika juu ya watoto, ulimwengu mzima walalamika juu ya muhadarati. Tumtieni Mtume ndani ya vifua. Mwenyezi Mungu ajaze kheri. Sheikh Nuruddin Mahmud, angalia zile hawa watoto waliosimama hapa, ile tajriba wametiwa mahaba ya Mtume. Hawa ndio watu wa kupelekewa watoto watiwe mahaba ya Mtume. Mmoja anaambia, ninampeleka mtoto wangu, alikuwa kwa madrasa asubuhi akiniamkia, leo nampeleka tahfidhi Qurani, ukifika asubuhi alikuwa kwa namna hii. Mkamwambia umempeleka mahali ambapo kwamba hakuna tarbia. Lazima katika taalimu na taalimu na tarbia na tazkia, vitu vitatu lazima vipatikane. Sio mahali ambapo kwamba mtu ambaye mtoto akisikia asikia kutukanwa Mtume tu, kuna pigiwa mashehe tu. Sasa vipi tutapata tutana msaada watoto wetu vipi? Leo jazakallahu khair Sheikh Mahmud, Mungu akuweke, Mungu akupe afya, Mungu akupe ikhlasi. Hii kazi si kazi ndogo ambayo kwamba waifanya. Umeona watoto namna gani wanapotamaya, wanaposema kullu ayina rusulu kiramu biha fa innama ittasalat min nurihi bihi. Sasa watoto wasikia mpaka sasa, hii ni kama ile vaccine. Mtume mtoto apigwa sindano, kuna maradhi yakiingia, unapigwa sindano yale maradhi yasiweze kuingia. Basi na kuna sindano ya Mtume, ndio hii ambayo kwamba mashehe waifanya. Mwenyezi Mungu ambaye kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimun wa bima kuntum tadrusun, kuweni nyinyi ni walezi. Hawa ni walezi. Madrasa ambazo kwamba watoto hawalelewi kwa adab, hakuna tazkia, hakuna chochote, takuwa hakuna lolote, kama shule tu. Mwenyezi Mungu atupige kofi la fahamu. Mwenyezi Mungu aitie mahaba ya Mtume ndani ya majumba yetu. Mwenyezi Mungu aitie mahaba ya Mtume kwenye makazi yetu. Mwenyezi Mungu atutilie Mtume ndani ya misikiti yetu. Leo kuna misikiti hata Mtume aswaliwi, hata Mtume aswaliwi. Utaona pengine mtu ameandika kwenye msikiti la ilaha illallah, hata kuandika Muhammad Rasulullah. Maradhi gani haya yaliyoko? Mwenyezi Mungu ameandika kwenye arshi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sisi hatutaki kuandika Muhammadur Rasulullah kwenye kuta zetu. Mwenyezi Mungu ameweka kwenye arshi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu atupige kofi la fahamu. Mwenyezi Mungu atuongoze, atutie mahaba ya kumpenda Mtume na atutengenezee maisha yetu, atutengenezee watoto wetu, atutengenezee makazi yetu. Wa bihadha wassalamu.